Kiraitu Murungi amemhimiza waziri wa afya na maafisa katika wizara hiyo kuwa mstari wa mbele kupokea chanjo hiyo ili umma ipate imani nayo. Sharon Baranga na taarifa hiyo kikamilifu.
Dakika chache baada ya saa 6 usiku huu, kipimo cha takriban milioni 1 ya chanjo ya AstraZeneca itawasili nchini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Chanjo hiyo inayosafirishwa kutoka India imeidhinishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO pamoja na Bodi ya Dawa nchini, na hivyo Wakenya wanatarajiwa kuwa mstari wa mbele katika kuipokea chanjo hiyo inayokisiwa kuwa inatoa ulinzi dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, kumekuwa na vuta ni kuvute miongoni mwa wananchi kuhusu usalama wa chanjo ya AstraZeneca.
I know the chairman of my church, and it's one of the biggest churches, I don't want to say which one in Kenya. They are completely opposed to this, and once they tell their faithful, don't be vaccinated, they will not be vaccinated. Is this a safe way? We don't want a senator or a governor to die because he was vaccinated, or a citizen. All of us must be convinced in the national interest that this is the best and it is going to serve Kenyans. It is safe, and that can only come from the entire leadership.
The Kenyan populace has become very skeptical. And I think it is for us as leaders to restore confidence in our people. So if it is necessary for us as leaders to take the vaccine so that the people can believe they are safe, I think after the consultations that our colleagues are talking about take place, indeed, I will support a proposal that we start with the top leadership of the country. And Mutahi Kagwe should be among the very first people to be vaccinated. And his medical team, which appears on TV, to talk about vaccines every day. And then we governors should also be vaccinated, you senators, the members of parliament, and then the wananchi will see this thing is safe.
Katika awamu ya kwanza ya kutoa chanjo hiyo, serikali inalenga kuwafikia Wakenya zaidi ya milioni 1. Miongoni mwa wale watakaopokea chanjo hiyo kwenye awamu ya kwanza ni maafisa wa afya, maafisa wa usalama, walimu na watu wanaoishi na magonjwa tofauti. Lakini kuna wale ambao hawako katika orodha ya kupokea chanjo hiyo. Wao ni kina mama wajawazito, walio na joto jingi mwilini, waliougua virusi vya korona katika muda wa miezi 4 iliyopita, watu walio na umri wa chini ya miaka 18 na watu ambao huathirika kiafya wakila kuku au mayai. Majaribio ya chanjo ya AstraZeneca yalifanywa Kilifi katika ofisi ya shirika la KEMRI. Pindi itakapofika nchini, itasafirishwa katika vituo 9 kote nchini kabla ya kufikishwa katika baadhi ya hospitali. Serikali itagharamia chanjo hiyo kwa watakaoipokea kwa awamu ya kwanza. Wale watakaopokea chanjo kwa awamu ya pili watatarajiwa kulipa shilingi 200 kwa kila kipimo. Hata hivyo, watakaopokea chanjo itakuwa ni kwa hiari yao. Sharon Baranga, TV47.